Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bado ni mchezaji bora, mchezaji mzuri, isipokuwa siku ile alifanya kosa lililosababisha goli. Watu wakaliaddress kosa. Sio watu tofautishe. Mtu anapofanya kosa, watu wakaliaddress kosa, alafu na ubora wa ujumla wa mchezaji. Hata siku ile sio kwamba alicheza vibaya, ila alifanya kosa ambalo lilipelekea goli. Kwa watu lazima wakubali kwamba inapotokea kosa inabaki kwa kosa tu, na watu watalisema kama kosa. Kwa hiyo leo amecheza vizuri, akukosea. Hata leo angefanya kosa ambalo lingepelekea goli, bado watu wangesema kwamba amekosea. Na sasa makosa yangekuwa mengi, ndio tunamvalue hivyo. Lakini leo amecheza fresh tu.
Kuna wale ambao wanasema Simba inashinda lakini sio kwa kiwango kile ambacho wanategemea kucheza. Leo imechezaje?
Kiwango kipi? Simba unajua wanahukumiwa
Ile kila biriani.
na level ambayo wenyewe waliiset. Alafu watu lazima kuna vitu wakubali. Simba yes, sidhani kama wana philosophy ya exactly kwamba hii ndio filosofia ya Simba kwamba mpira unatakiwa uchezwe hivi. Lakini kama ingekuwepo, manake walimu wanapofika wanaambiwa kwamba sisi filosofia yetu ni hii hapa. Yaani Barcelona hata aende mwalimu gani, yaani mpira wao utakuwa vile vile tu. Kuna philosophy ya kucheza hivyo. Kwa anapokuja kocha mwingine anaishi kwenye hayo mazingira. Lakini Simba sidhani kama kuna mazingira maalum wamejiwekea. Kwa lazima wakubaliane na mwalimu mwingine anapokuja kutaka kuleta utamaduni mwingine wa namna timu yake icheze, alafu ipate matokeo. Kwa hiyo hiyo pila biriani ni wao wenyewe standard waliseti wenyewe wakati fulani hivi kuna standard walifika Simba. Kwa hiyo watu wanawahukumu kutokana na kiwango ambacho wenyewe walikiweka huko nyuma. Kwa hiyo watu wanatamani kuiona Simba ikicheza kwenye kiwango kile na ikiendelea kushinda. Bado inapambana kurudi kwenye hiyo form, lakini in general wanacheza vizuri na wanapata matokeo.
Tipa, maingizo ya Luis Jose Miquissone pamoja na Moses Phiri yalibadilisha mchezo kwa kiasi kikubwa sana. Huoni ni wakati sahihi sasa kwa mwalimu kuweza kuamini wachezaji wao na kuanzisha moja kwa moja kwenye kikosi?
No, bado. Mwalimu anajua kulikoni mimi na wewe, kulikoni mtu mwingine wote, mshabiki sijui, kwa sababu mwalimu anaishi na watu kwenye mazoezi. Na nishawahi kusema somewhere, mtu wa kwanza anayependa timu yake ishinde ni mwalimu. Yaani siwezi kuamini kwamba mwalimu hawa watu kwenye kiwango kizuri alafu bado anawaweka nje kwa manufaa ya nani? Kwani mwalimu leo hajafurahi Phiri alivyofunga? Ameenjoy kwa Phiri kafunga. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwalimu anajua zaidi, anajua fitness level za hawa wachezaji. Hawa wachezaji wanakaa kambini huko, wanaishi na mwalimu. Mwalimu anajua afya zao, anajua performance inayotokea mazoezini ili upangwe kwenye mechi. Performance, yani kupangwa kwao kwenye mechi hakuanzi kwenye mechi, kunaanzia mazoezini. Niliwahi kumwambia mtu kwamba Waswahili wanasema kiboko akikwambia mamba anaumwa lazima ukubali, kwa sababu wanaishi wote mtoni, wewe uko huku nchi kavu. Kwa hiyo wao wanajuana kule ndani kwamba huyu leo mgonjwa. Ndio mwalimu akikwambia bana huyu performance yake sasa haiko sawa, inabidi ukubali kwa sababu anamuona mazoezini. Kidogo kidogo hivi Phiri akifunga leo, akifunga kesho kutwa akawa na performance nzuri zaidi ya hicho alichokifanya leo, maana yake mimi na hakika ataanza tu, kwa sababu watu wote uwezo wa Phiri wanaujua. Lakini ukimwangalia kwa dakika alizocheza baada ya kufunga goli, baadaye ni kama na yeye alipotea, alikuwa mchezaji wa kawaida kwenye mchezo. Ndio hicho mwalimu ambacho akitaki, anataka exceptionals, ufunge na ufanye kitu cha ziada na kingine na kingine. Kufunga ni tukio la mwisho ambalo anybody can score.
Kwa kumalizia, tofauti iko wapi kwa Simba hii ya leo na Simba ya mechi tatu zilizopita?
Wana improvement ipo. Kama mtu ameona mechi zote hizo tangu mechi ya hapa ya exhibition, mechi za mbili za ngao, mechi ya Mtibwa na hii, kipindi cha pili mechi hii imeonyesha kuna improvement. Hata movement ya mpira kutoka mmoja kwenda mwingine unakuwa kwa haraka. Wachezaji movement zao zinakuwa kwa haraka. Ndio Simba ambao watu wanaitegemea kuiona. Mpira kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine chap chap, wanatengeneza nafasi, isipokuwa kitu ambacho wanapaswa kukiongeza ni kutumia nafasi. Wametengeneza nafasi nyingi, wametumia mbili tu, kwa sababu wangeweza kufunga magoli zaidi ya yale waliofunga Mtibwa kama wangetumia nafasi sawa sawa.
Shukrani sana.
Babu kubwa. Vibaya, ila alifanya kosa ambalo lilipelekea goli. Kwa watu lazima wakubali kwamba inapotokea kosa inabaki kwa kosa tu, na watu watalisema kama kosa. Kwa hiyo leo amecheza vizuri, akukosea. Hata leo angefanya kosa ambalo lingepelekea goli, bado watu wangesema kwamba amekosea. Na sasa makosa yangekuwa mengi, ndio tunamvalue hivyo. Lakini leo amecheza fresh tu.
Kuna wale ambao wanasema Simba inashinda lakini sio kwa kiwango kile ambacho wanategemea kucheza. Leo imechezaje?
Kiwango kipi? Simba unajua wanahukumiwa
Ile kila biriani.
na level ambayo wenyewe waliiset. Alafu watu lazima kuna vitu wakubali.
Simba yes, sidhani kama wana philosophy ya exactly kwamba hii ndio filosofia ya Simba kwamba mpira unatakiwa uchezwe hivi, lakini kama ingekuwepo, manake walimu wanapofika wanaambiwa kwamba sisi filosofia yetu ni hii hapa. Yaani Barcelona hata aende mwalimu gani, yani mpira wao utakuwa vile vile tu, kuna philosophy ya kucheza hivyo. Kwa anapokuja kocha mwingine anaishi kwenye hayo mazingira, lakini Simba sidhani kama kuna mazingira maalum wamejiwekea. Kwa lazima wakubaliane na mwalimu mwingine anapokuja kutaka kuleta utamaduni mwingine wa namna timu yake icheze, alafu ipate matokeo. Kwa hiyo hiyo pila biriani ni wao wenyewe standard waliseti wenyewe wakati fulani hivi, kuna standard walifika Simba. Kwa hiyo watu wanawahukumu kutokana na kiwango ambacho wenyewe walikiweka huko nyuma. Kwa hiyo watu wanatamani kuiona Simba ikicheza kwenye kiwango kile na ikiendelea kushinda. Bado inapambana kurudi kwenye hiyo form, lakini in general wanacheza vizuri na wanapata matokeo.
Tipa, maingizo ya Luis Jose Miquissone pamoja na Moses Phiri yalibadilisha mchezo kwa kiasi kikubwa sana. Huoni ni wakati sahihi sasa kwa mwalimu kuweza kuamini wachezaji wao na kuanzisha moja kwa moja kwenye kikosi?
No, bado. Mwalimu anajua kulikoni mimi na wewe, kulikoni mtu mwingine yote, mshabiki sijui, kwa sababu mwalimu anaishi na watu kwenye mazoezi. Na nishawahi kusema somewhere, mtu wa kwanza anayependa timu yake ishinde ni mwalimu. Yaani siwezi kuamini kwamba mwalimu hawa watu kwenye kiwango kizuri alafu bado anawaweka nje kwa manufaa ya nani? Kwani mwalimu leo hajafurahi Phiri alivyofunga? Ameenjoy kwa Phiri kafunga. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwalimu anajua zaidi, anajua fitness level za hawa wachezaji. Hawa wachezaji wanakaa kambini huko, wanaishi na mwalimu. Mwalimu anajua afya zao, anajua performance inayotokea mazoezini ili upangwe kwenye mechi. Performance, yani kupangwa kwako kwenye mechi hakuanzi kwenye mechi, kunaanzia mazoezini. Niliwahi kumwambia mtu kwamba Waswahili wanasema kiboko akikwambia mamba anaumwa lazima ukubali, kwa sababu wanaishi wote mtoni, wewe uko huku nchi kavu. Kwa hiyo wao wanajuana kule ndani kwamba huyu leo mgonjwa. Ndio mwalimu akikwambia bana, huyu performance yake sasa haiko sawa, inabidi ukubali kwa sababu anamuona mazoezini. Kidogo kidogo hivi Phiri akifunga leo, akifunga kesho kutwa akawa na performance nzuri zaidi ya hicho alichokifanya leo, maana yake mimi na hakika ataanza tu, kwa sababu watu wote uwezo wa Phiri wanaujua. Lakini ukimwangalia kwa dakika alizocheza baada ya kufunga goli, baadaye ni kama na yeye alipotea, alikuwa mchezaji wa kawaida kwenye mchezo. Ndio hicho mwalimu ambacho akitaki, anataka exceptionals, ufunge na ufanye kitu cha ziada na kingine na kingine. Kufunga ni tukio la mwisho ambalo anybody can score.
Kwa kumalizia, tofauti iko wapi kwa Simba hii ya leo na Simba ya mechi tatu zilizopita?
Wana improvement ipo. Kama mtu ameona mechi zote hizo tangu mechi ya hapa ya exhibition, mechi za mbili za ngao, mechi ya Mtibwa na hii, kipindi cha pili mechi hii imeonyesha kuna improvement. Hata movement ya mpira kutoka mmoja kwenda mwingine unakuwa kwa haraka. Wachezaji movement zao zinakuwa kwa haraka. Ndio Simba ambao watu wanaitegemea kuiona. Mpira kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine chap chap, wanatengeneza nafasi, isipokuwa kitu ambacho wanapaswa kukiongeza ni kutumia nafasi. Wametengeneza nafasi nyingi, wametumia mbili tu, kwa sababu wangeweza kufunga magoli zaidi ya yale waliofunga Mtibwa kama wangetumia nafasi sawa sawa.
Shukrani sana.
Babu kubwa.